We Mati, una uhakika na unachokisema kweli?
Nishakwambia tangia awali kuwa huru. Ukitaka kuniambia chochote niambie tu.
Haikuwa hivyo. Basi kama unamjua hata kakaangu, hata ndugu yoyote, naomba uniambie baba.
Unakumbuka nilikwambia mapema, kama ikitokea ukashindwa kulisolve hili swala, usinishirikishe.
Unaogopa nyoka? Sio nyoka. Basi itapendeza kauli yako uliyoisema, fumba macho.
Kaka, inatakiwa na moyo wa kiume, na moyo wa kiume siku zote huwa unakubali uchungu, na moyo wa kiume huwa hausimami. Kuna mengi sana yanakuja na haitakiwi kukimbia.
Nafahamu mdogo wangu, na nimejipanga kuyapokea yanayokuja mbele.
Mama, basi ngoja nikakuangalizie supu unywe upate nguvu.
Bado najisikia kushiba mwanangu, bado uiandae, baadaye nitakula.
Lakini mama,
Mai mwanangu, naona nilivyokuingiza kwenye mzigo wa mawazo na nimekubebesha mzigo ambao haustahili binti yako.
mama, usiseme hivyo. Wewe ni mama yangu, wala huwezi kuwa mzigo.
Mai mwanangu, naona ulivyohangaika kuitafuta pesa na kunilipia hospitali, siwezi kuendelea kukaa pale. Ninavyoona watu wanakufa, mimi naogopa.
Pole mamangu, usiogope. Basi kuanzia leo huduma zako zote utazipata hapa hapa.
Nashukuru sana binti wangu, hakika sikufanya kosa kukulea.
Haya basi, acha nikaanze kuandaa hiyo supu.
Kwa nini? Kwa nini umenipa watoto wasiokuwa na upendo? Mwanangu anataka kumuua ndugu yake tena bila sababu. Kwa nini umempa roho ya chuki namna hii? Amekuwa na roho ya kikatili kabisa. Mwenyezi Mungu.
Mke wangu, muda umenitupa mkono, kwa hiyo naomba ruksa yako niende.
Mume wangu, chai ishaiva tayari.
Achana na masuala ya chai, kwa sababu tayari washakuwa wananipigia simu. Kwa hiyo nikianza kunywa chai nitachelewa. Kwa hiyo naomba ruksa yako mke wangu.
Jamani. Ni wewe. Sasa mbona hata vifungo hujafunga?
Si ndio haraka tena mke wangu.
Yeah.
Alafu uzuri wake wewe upo bwana. Usifungue, funga tu.
Mimi nimeamka mapema nikuandalie chai.
Kweli? Ila usijali. Sawa. Asante. Kuwa makini.
Basi wewe usindikize mume wangu.
Ah, sawa.
Karibu.
Asante.
Za asubuhi mume wangu.
Nashukuru kumekucha.
Sawa.
Asante sana. Umeweka iliki?
Haswa mume wangu. Si ndio vitu tunavyovipenda?
Sio kwa kahawa hii. Maki imekuwa tamu kupitiliza.
Na.
Ah, mke wangu, mimi kuna jambo kidogo nataka nikushirikishe. Unajua sasa hivi mimi nimekuwa mtu wa kusafiri safiri sana. Kwa hiyo katika kichwa changu nimefikiria nimweke mtoto wangu katika hizi kampuni za hapa Dar es Salaam. Nimweke Twizy. Maana yeye naona yule yuko makini sana kwenye ufuatiliaji. Mimi peke yangu sitoweza. Au wewe ulikuwa unasemaje mke wangu?
Sawa. Mimi siwezi kupinga mume wangu. Maana si unajua Twizy kasoma, atakusaidia vitu vingi sana.
Kwanza sikutegemea mke wangu kama unaweza ukaniunga mkono kwenye hilo. Na ndio maana wanasema siku zote ndoa njema ni ile yenye masikilizano. Nakupenda sana mke wangu kwa ushauri wako.
Sawa. Haya basi. Usije ukachelewa kazini. Yeye akakunyoshia suti zako.
Ah, asante sana.
Haya.
Ndio ninachokupendea hicho mke wangu, maana unanijali. Ah, asante.
Nakupenda pia. Ngoja nikakuandalie basi. Mungu nisaidie na familia yangu. Mungu nataabika kwa ajili ya familia yangu. Niko peke yangu mimi. Ah, angekuwa mume wangu yote yasingetokea haya. Mungu, mume wangu, Mwenyezi Mungu akulaze mahali pema peponi.
Yanauma,
Shida gani? Hivi ni kwa nini huwezi kupiga hodi kwenye vyumba vya watu?
Pole, sikuhitaji nikusumbue, ila kuna kitu nataka nikwambie.
Okay. Sawa, sema.
Nakupenda tena, sio kidogo, ni zaidi ya sana. Kiukweli, maisha yangu ya sasa, kila nikilala na kuwaza tu wewe Twizy.
Lisa, samahani sana. Akili yangu haipo kwenye haya mambo kwa sasa.
Kwa sababu ya Mai, si ndivyo?
Hapana, sio Mai. Ila nachojaribu kufanya ni nakwambia ukweli, yaani sihitaji upoteze muda wako.
Najua unampenda yule, ila moyo wangu unapenda wewe. Nipe hata muda nikueleze vile umezama moyoni mwangu.
Wanangu, nimewaiteni hapa, kuna jambo kidogo limenishangaza. Katika historia ya hapa ndani haijawahi kutokeaga wizi, lakini leo kuna kitu cha thamani ndani kimeibiwa, ambayo ni saa aliniachia marehemu mume wangu.
Mama, lazima atakuwa ni Mai.
Nini wewe? Wewe, mimi sijawahi kuwa mwizi. Sijawahi kuiba kitu cha mtu yoyote. Mama, mimi chumbani kwako hata sijui kuna kitanda cha rangi gani. Unasemaje nimeiba hivyo vitu?
Mama, mimi sidhani kama kuna haja ya kuweka mjadala mkubwa sana. Nyumba inaweza kutuambia ukweli nani akaiba.
Unamaanisha nini Twizy? Kwa hiyo na wewe unamsapoti Lisa kwamba mimi nimeiba hivyo vitu vya samani, si ndio?
Sina maana hiyo. Yaani inamaanisha ukifanyika uchunguzi tunafahamu nani kaiba.
Lisa, kwa nini unasema ni Mai?
Mama, hiyo ipo wazi kabisa bila kuficha. Mai ndo ana shida ya pesa humu ndani. Mama yake anaumwa, mara kuna wanaume wanamdai pesa, ana madeni. Unafikiri ataacha kuiba ili aweze kupata hizo pesa? Twizy. Twizy. Twizy.
Sasa mbona sielewi?
Hili swala limeshaanza kufahamika na mimi sitaki kuwa kwenye upande ambao utakaopata matatizo. Yaani kiufupi, siko tayari kumuumiza Twizy tena.
Lakini nilisikia kuwa tayari ushampa sumu Twizy. Je, kuna ukweli?
Hapana. Kipindi ambapo naenda kufanya lile tendo, kuna binti ambaye anaitwa Matrida aliweza kushuhudia. Kwa hiyo sikuwa na budi kuacha. Kobilo, usichofahamu kwamba sasa hivi hawa watu wanafahamu kila kitu, na hawa watu wanasubiri kukusanya ushahidi ili waweze kutukamata.
Bila shaka kwa sasa hivi unaweza kunielewa kwa nini nimeamua kuwa upande wa Twizy. Yaani kiufupi sihitaji kuingia kwenye matatizo. Sasa wewe kama utaamua kuwa kwenye upande wa Lemi, mimi simo.
Lisa, unajua unasema mambo makubwa.
Mama, kwani hicho kitu kimeibiwa lini humu ndani?
Lemi, leo nina siku ya tatu.
Mama, humu ndani kuna CCTV camera. Kama huyo mtu kachukua atafahamika tu.
Lemi, ina maana nyinyi hamniamini mimi, si ndio?
Mimi sijaongea kwa ubaya. Ni kwa wema tu.
Najua unanipenda yule, ila moyo wangu unapenda wewe. Nipe hata muda nikueleze vile umezama moyoni mwangu.